Nataka niwaambie Watanzania, tufanye maamuzi ya kuingia kwenye kilimo na mifugo na uvuvi. Na wale ambao mmeshaanza, tuendelee kuingia na kubobea kwenye eneo hili. Leo nimeona namna tunavyolima kwa teknolojia mpya kwa kutumia zana za kilimo. Lakini pia leo nimeona namna ambavyo tunaweza kufuga ng'ombe wakapata uzito mkubwa, tukapata fedha nyingi kwa kila ng'ombe. Leo tumeona namna tunavyoweza kuchakata hata mazao ya nyama ya huyo mnyama ng'ombe au mnyama mwingine yoyote ambaye tunamfuga. Leo tumeona pia ufugaji mzuri wa uvuvi, namna mzuri ya kufuga samaki na namna ya kuwatunza samaki wetu, hata chakula chao, kila kitu kiko kwenye maonyesho haya. Nataka niwaambie Watanzania, hili ndio eneo tunataka tulikimbilie, na ndio eneo ambalo litatuletea uchumi wa mtu mmoja mmoja, na ndio eneo ambalo litatuletea uchumi wa Watanzania wote. Ilani ya Chama cha Mapinduzi iliagiza serikali hii kwamba ihakikishe inafanya kila namna kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaingia kwenye sekta ya uzalishaji, na akiingia huko afanye maamuzi, azalishe kwa matumizi yake, azalishe kibiashara. Maonyesho haya yanaonyesha fursa hiyo. Kama tutaendelea kutekeleza kilimo chetu na mifugo yetu na namna bora ya kufuga uvuvi, kwa maana uvuvi, kama nilivyosikia kupitia maelezo ya sekta hizi, nimekuta makundi mbalimbali, vijana, wakina mama wajasiriamali, watu wenye umri mkubwa wanaoshiriki kwenye kilimo, kwenye mazao mbalimbali. Tunaweza kusema kwamba taifa letu sasa limeanza kwenda kwenye mwelekeo mzuri wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na jambo hili kijiografia, Mwenyezi Mungu tu ametujalia nchi hii kuwa mahali pa kimkakati kwa kuzungukwa na nchi zaidi ya 7 mpaka 8 na kuwa na fursa mzuri zinazowezesha nchi hizo pia kuitumia Tanzania kuwa ni eneo lao. Kwenye sekta ya kilimo, sisi ni nchi ya kimkakati kwamba sekta ya kilimo itazalisha mazao mbalimbali kama nilivyoona hapa kwa wingi na chakula cha kutosha ndani na nje ya nchi. Lakini pia kibiashara, tuna mazao mengi sana ya kibiashara, huku pia tukiongeza kwenye uvuvi na ufugaji. Kwa nchi inabaki kuwa salama kwamba yenyewe tuna matumaini ya kuwa na chakula cha kutosha, lakini tukamudu pia kulisha na nchi jirani, kazi ambayo tunaendelea kuifanya. Lakini pia wananchi wa Tanzania kutumia kilimo chenyewe kwa mazao ya kibiashara, mifugo na uvuvi, kuingia kwenye sekta ya kibiashara. Na ndio kwa sababu pia hata sera za maeneo haya zimebadilika. Sasa tunakwenda na kilimo cha kibiashara, ufugaji wa kibiashara na uvuvi wa kibiashara. Sisi kama nchi tumefikia hatua mzuri kwa sababu Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuongezea budget kwenye wizara hizi mbili, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Budget ya mwaka huu 2023/24 ni kubwa ukilinganisha na mwaka jana, na mwaka huu tumefika mpaka bilioni 900 kwa maana ya Wizara ya Kilimo. Kwa kuwa taarifa nilizopokea kwenye maonyesho haya ni nyingi, kila eneo nilikopita, ikiwemo na huduma za fedha, lakini pia nimeona huduma za pembejeo. Nimepata maelezo pia ya masoko ya bidhaa zetu, na nimeona pia na mitambo, mabadiliko ya teknolojia kwenye maeneo mbalimbali. Nitake sasa Wizara ya Kilimo, lakini pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi iendelee kuandaa utaratibu wa kuziweka katika mifumo rahisi na kuendelea kufikishwa kwa wakulima, wafugaji na wavuvi maelezo haya, upatikanaji wa mitaji uelezwe kwa urahisi zaidi, lakini pia namna ya kupata pembejeo iwe rahisi zaidi, namna ya kuifikia teknolojia hii na namna ya kuipata teknolojia mpya iwe rahisi zaidi. Kwa hili litachakatwa na wizara ili pia mifumo hii iweze kukamilika. Tunajua tunapoendeleza kilimo tuna changamoto ya mbolea iko kwenye pembejeo. Mtakuwa pia zana za kilimo zipo, lakini mbolea, jitihada kubwa ambazo mwaka jana zimefanywa na wizara zimeanza kuleta manufaa na watu waanza kuelewa mfumo ule. Muhimu zaidi tupanue wigo. Na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, juzi nikiwa Urusi nilikutana mwekezaji mkubwa na mzalishaji wa mbolea duniani. Anatamani pia mbolea yake itumike pia na hapa nchini. Nilichofanya nilipokutana naye, nimemkaribisha kuja nchini. Atakapokuja nchini atakutana na waziri mwenye dhamana ya kilimo ili muweke utaratibu mzuri wa taasisi yake kuleta mbolea ili tuongeze pale tuliponapo. Tunajua tuna kiwanda, mpaka sasa tuna viwanda viwili, kile cha Dodoma kinachokamilika sasa na wameanza uzalishaji kidogo kidogo, na kile cha Minjingu, lakini bado mahitaji ya mbolea nchini ni makubwa. Kilimo kinapanuliwa na hizi jitihada za hapa zinalenga kupanua kilimo. Kwa hiyo mahitaji ya mbolea yapo, na tutakapokuja mtazungumza kulingana na mahitaji yetu. Lakini pia mahitaji ya pembejeo, masoko na teknolojia mbalimbali kwenye mifugo na uvuvi, nayo pia nimepata taarifa hizo, na wakulima, wafugaji na wavuvi wanahitaji pia maeneo haya yaweze kupanuliwa wigo na elimu yake ili tuweze kufikia wote hao kwa pamoja. Serikali imeongeza bajeti ya kilimo ikiwemo mpango wa ruzuku wa mbolea. Kwa hiyo wizara, kama nilivyosema huko mwanzo, tuimarishe sasa utaratibu wa usambazaji, ile elimu ile iendelee hata wakati huu, na kama ungekuwa kuna banda linazungumzia namna mfumo unavyokwenda kutoka usajili kule kijijini, namna takwimu zake zinavyokwenda mkoani, lakini pia mpaka wizarani na upatikanaji, ili watu wajipange msimu ujao kujua mbolea itapatikana wapi na namna ya kuzipata mbolea hizo. Hili nalo liendelee kuimarishwa iweze kuwafikia wakulima kwa urahisi zaidi. Wizara ya TAMISEMI isimamie mwongozo wa bajeti unaozitaka halmashauri kutenga yale mapato ya ndani yanayotokana na kilimo. Kuna mapato ya ndani sio ile 20% tunaoigawa, 10% ile ni tofauti, lakini kuna 20% inayotokana na tozo mbalimbali za kilimo, mifugo na uvuvi ndani ya halmashauri. Isimamie maelekezo yaliyotolewa na wizara kupitia bajeti ya serikali kuhakikisha kuwa fedha hizo sasa zinarudi kwa wakulima katika kusimamia mwenendo mzuri wa kilimo, mifugo na uvuvi. Kuna percentage ambazo ziligawiwa kwenye mifugo, uvuvi na kilimo. Yale yote yazingatiwe.